Tunakuja kuangalia muwala tayari, tunakuja kuangalia urari. Urari ni mpangilio wa mistari ya beti. Mistari ya beti. Yaani unatizama mistari ya beti au beti nzima. Kwa mfano unaweza unapewa beti 10. Unaambiwa beti hizi zimechanganywa, andika beti ya kwanza ilitakiwa iwe ipi, beti ya pili ilitakiwa iwe ipi hadi ya mwisho. Au nakwambia tu beti ya kwanza itakiwa iwe ipi na beti ya mwisho itakiwa iwe ipi. Kwa hiyo zichunguze hizi beti. Au unapewa mistari minne, beti ya tarbia mistari minne, unaambiwa mistari hii minne, tuambie mstari wa kwanza uko wapi, mstari wa pili uko wapi. Kwa mfano hapa nimesema hivi, nimesema kwamba mstari wa kwanza unasema au mshibane kama Muhaya na Majigambo. Mstari wa kwanza wa pili nikasema muoaji na kuomba ukiwa na huyu binti. Mstari wa tatu nasema usimweke ndani ya nyumba, wewe waenda Babati. Mstari unaofuata ukae naye sambamba kama Mchaga na noti. Hiyo ni shairi, beti ya shairi ambayo imechanganywa changanywa. Sasa shairi hili lilitakiwaje ili linoge? Kwamba hapa mstari hii inyoke, tunasema kwamba muoaji na kuomba ukiwa na huyu binti, usimweke ndani ya nyumba, wewe waenda Babati, ukawe naye sambamba kama Mchaga na noti, au mshibane kama Muhaya na Majigambo. Umeona beti hizi, beti hii ina mistari minne, lakini hiyo mistari minne kila mstari unatakiwa ukae mahali panapostahili. Kwa hiyo kumbe urari na muwala tofauti yake kule kimaudhui, huku kifani, kwamba mistari yetu inatakiwa inyoke, isiwe shelabela. Huo unaitwa ndo urari. Utoshelezi. Utoshelezi ni shairi kujitosha, kwamba anachokiongea tufike mahali tukikamilike, kwamba unapoona uridhike, kwamba hakuhitaji nyongeza. Kwa mfano anasema Abdulatif Abdallah, usilie wangu moyo, usilie moyo wangu, usilie moyo nyamaza, usijitie machungu, usilie tajiumiza, huu ndio ulimwengu mna yasiyopendeza. Kwa hiyo moyo tulia, zidi kuwa na subira. Hapo hapahitaji nyongeza. Kwa hiyo kauambia moyo wake usilie. Kwa sababu gani usilie? Kwa sababu huu ndio ulimwengu mna yasiyopendeza. Hakuna nyongeza hapo. Anachokuambia moyo wake tu usilie, kwa sababu ni ulimwengu haupendezi. Yapo mengi hayapendezi katika ulimwengu. Kwa hiyo shairi sio lazima kujitosheleza kwa shairi kuwe lazima mistari iwe beti 10 au 15. Hata beti moja ina uwezo wa kujitosheleza katika ushairi. Kuwa na maana. Kuwa na maana ni kanuni, pengine tunaweza kusema kanuni mojawapo ya mashairi. Shairi lolote lazima liwe na maana. Kuwa na maana ni moja ya shairi ambayo ni kanuni tunasema ya mwisho kwa kanuni za mashairi ya kimapokeo. Baada ya hapo tutakuja kuangalia ubora wa shairi unatakiwa uweje, ndio tunamaliza mada yetu. Kwa mfano, shairi hili anatizama bodaboda. Wengi tunaijua bodaboda, wanafunzi wanaijua bodaboda na kila mtu anajua bodaboda na kapanda. Ambaye hajapanda labda tu amezaliwa leo, lakini kama binadamu wa kawaida labda sijui aweje, labda kama hajapanda labda muoga, lakini bodaboda mnaijua, ndio hiyo hapo. Anasema shairi hili lina maana, japokuwa pikipiki kimaisha ndilo jibu, kwayo napata riziki, mchele, sembe, zabibu, ila peponi sifiki, jehanamu nitaghibu. Ajira za majaribu ya kwanza ni bodaboda. Nilimbeba kimwana hadi kwenye nyumba gubu, dume limekosekana, mwali ameanza gubu, pesa ya nauli hana, vipi nikimsulubu? Ajira za majaribu ya kwanza ni bodaboda. Vigumu kwenda peponi, ni mazito majaribu, masaibu, nisai hawana soni, ukaa nami karibu, begani na kiunoni unishika taratibu. Ajira ya majaribu ya kwanza ni bodaboda. Basi kwenye mbovu njia yanazidi maajabu, binti unikumbatia na kusema ai babu, anaponishikilia hapo mie huwa tabu. Ajira za majaribu ya kwanza ni bodaboda. Anakunjua vidole, hunipapasa sharubu, huongea kwa upole kama mwizi anatubu. Ajira hii ya ole ni heri kuwinda dubu. Ajira za majaribu ya kwanza ni bodaboda. Sasa kwa nini tunasema lina maana? Kwanza bodaboda mwenyewe ukimwangalia anakiri kwamba wanawake wengi wanapokuwa wanapanda pikipiki Kiacha yale majambazi, mtu anamchukua anataka kumkaba huko, lakini moja ya majaribu makubwa ya bodaboda ni hayo niliyoyasema. Hizo ndio kanuni sita za mashairi ya kimapokeo. Sasa ili shairi liwe bora, kuna kitu gani ambacho kinatakiwa kiwepo? Ili shairi liwe bora, kunatakiwa kuwe kanuni ya kwanza, kichwa cha shairi. Ukitizama shairi, unapewa shairi zima, unatakiwa ulitambue wewe kichwa cha shairi. Na kichwa cha shairi utakuta mtu unamwambia kichwa cha shairi au shairi hili lina maana gani, mtu anakuambia maana tofauti. Au kichwa cha shairi ni kipi, anataja dhamira au ujumbe. Inachotakiwa ujue wewe kichwa cha shairi kipoje kwa kuliangalia shairi, na kichwa hicho kitoke ndani ya shairi hilo. Kwa mfano, anasema salamu hizi ziende kwa mpendwa Magufuli, kanuni ili ushinde changamoto ukabili, ushindi huu wa mbinde na kupa heko kwa hili. Halahala Magufuli, chonde kidole na jicho. Tazama vyangu vibwende vilivyohifadhi mwili, tangu kuche niko konde, sina lile sina hili, nashika jembe niende kondeni kwa nikabili. Halahala Magufuli, chonde kidole na jicho. Tokuomba uzilinde za kwetu rasilimali, ughaibuni zisende wazawa tumedhalili, ni aheri ukushinde ubia wa matapeli. Halahala Magufuli, chonde kidole na jicho. Sera ya kilimo kwanza usikubali ifeli, hapa hadi kwa Wazinza tunataka afadhali, uyanene na kufanza tupate lishe kamili. Halahala Magufuli, chonde kidole na jicho. Ile misitu na nyika tulikirina asali, hivi sasa ni vibweka, kuna ng'ombe wa Sengoli, mno tushalalamika haikufiki kauli. Halahala Magufuli, chonde kidole na jicho. Nisisahau amani, tuliza sana akili, ingawa wapo wahuni wakipinga jambo hili, hii kwetu ni nishani, thamani yake ya ghali. Halahala Magufuli, chonde kidole na jicho. Tajiri wa utumwani hana raha kulihali, aheri umaskini halubu zake sahali, kuonja hatutamani rabi pishilia mbali. Wengi tukuchaguao maisha dhofu la hali, ndo sisi tukuombao wa Kibwaya na Matuli, hatunayo mitandao kwa Twitter tungejadili. Halahala Magufuli, chonde kidole na jicho. Mchawi mpe mwanao, wakasema Waswahili, na pengine mtu kwao hatipuki kifahali, kwa msala upitao rehani hatubadili. Halahala Magufuli, chonde kidole na jicho. Lau kama sikuchoka kutunga nisingejali, mengi yaloharibika kwa nyakati mbalimbali, sisi tunachokitaka fanya ala kuli hali. Halahala Magufuli, chonde kidole na jicho. Tayari umeliona ile shairi. Sasa unaambiwa taja kichwa cha shairi. Moja kwa moja unaangalia dhamira kuu ya ile shairi ni nini. Kwa hiyo unataja. Unaweza ukasema hapa kichwa cha shairi ni Magufuli, au kichwa cha shairi halahala Magufuli, au kichwa cha shairi chonde kidole na jicho. Mradi tu kitoke ndani ya shairi. Usije ukatoa maana zilizoko nje. Yaani mimi nikilitizama maana ya shairi hilo, kichwa cha shairi ulichoniletea, nikitizama kwenye shairi nikutane na hayo maneno. Yaani mimi nikitizama kwenye shairi hilo nikutane na hayo maneno, sio unatoa maana, yani kichwa cha shairi ambacho nikisoma ile shairi sikutani na hayo maneno. Hapana, kichwa cha shairi kitoke ndani ya shairi lenyewe. Kunga. Kunga ni siri ya shairi. Yaani mimi ninapotunga shairi, siri ya shairi hili naijua mwenyewe. Naijua mwenyewe kwa sababu mimi si ndio niliotunga shairi. Kwa hiyo najua shairi hili lina maana gani. Kwa mfano, anasema waja kama hamjambo, kuna kisa na wapeni, kisa cha wana wa kambo, Kima na mwenzie Nyani. Kuna vituko na mambo Kiamboni msituni, hadithi sikilizeni, Kiamboni kuna mambo. Eti wambwage tembo, Kima wameshika kani, Kima warushe taimbo limkongote kichwani, mabua wafanye fimbo, tembo waanguke chini. Mlio na mbavu chekeni, Kiamboni kuna mambo. Waziimba zao nyimbo kama manju mkoleni, eti wafunge masombo wawe na tembo dimbani, eti kwamba wawambe kiwambo nao waingie vitani. Ni vituko vya manyani, Kiamboni kuna mambo. Kina simba wako ng'ambo wachungulia pembeni, wajua huu mtambo hatari yake ni nini, wangoja linuke shombo wawacheke maskini. Kima kutamba mwituni, Kiamboni kuna mambo. Hivi mambo yaende kombo, Kima wana nguvu gani? Tembo waanze lukumbo wa kuhamaki ni nani? Watalaluliwa tumbo wakishikwa ukongani. Ajabu ajabuni, Kiamboni kuna mambo. Tembo hana majigambo, mwadilifu mwenye shani, Mpole toka kitambo, hapendi purukushani, atalaluliwa tumbo akishikwa mkongani. Tembo atishike nini? Kiamboni kuna mambo. Papa kuliwa na chambo ameona wapi kwani? Au jimbi la matombo lije kuwika mjini? Ni ajabu ya mgambo kumtishia luteni. Hadithi yangu mwishoni, Kiamboni kuna mambo. Kwa hiyo kwa sababu shairi lina siri, siri ya shairi ndani yake kuna nini? Mimi naweza nikatunga shairi hili lililokuwepo hapa hapa, kila mtu akatoa maana yake, wanafunzi wakatoa maana zao, walimu, wazazi, wadau mbalimbali wakatoa maana zao kuhusu shairi nililoliwasilisha hapa mbele. Kumbe kunga ni siri ya shairi. Kwa sababu ni hili siri ya shairi, na siri ya shairi hii na kuachia wewe mtazamaji na mwanafunzi wangu kuona kwamba maana yake ni nini, kwa sababu mimi ni muwasilishaji tu, sitaki nongwa mimi ukaniambia wewe huyu alikuwa na maana hii. Maana unayo wewe ambayo utaweza kusema kwamba hapa ni nini. Ingine maana wanasema kanuni nyingine ya mashairi ni kutochanganya dhamira. Dhamira unalo ya shairi unaloelezea iwe moja. Kama umetunga shairi, tuone kabisa shairi lako limelenga nini. Sasa umedhamiria kusema hiki, unakuja kutizama shairi lina madhamira mengi, inaweza ikamchanganya hata msomaji asijue ulitaka kumaanisha nini. Lakini unapotaka kumsema mtu au kukisema kitu au kuongelea jambo fulani, hakikisha unyoke. Na ndio maana siku zote hata Mungu kasema ukweli ndio unaotakiwa. Kwanza, ya pili kuwe na kunga, ya tatu kutorudia maneno, ya nne kutochanganya dhamira, ambayo ndio hii tunaenda kuimaliza hii, ili shairi liwe bora, ambapo kanuni tulishazitaja, kanuni ziko 6, tutakuja kuzimalizia baadaye. Lakini moja ya shairi ambalo tunaweza kulighani hapa linaruhusu kwamba mke nampa talaka, hatuchanganyi dhamira. Anasema, za mke huyu dosari sizivumilii aka, naomba yale mahari nirudishiwe haraka, sivyo nafanya safari kufungua mashtaka. Mke nampa talaka, chanzo michoro mwilini. Uchumba na waarifu jinsi ulivyofanyika, sikufanya uzinifu wala bega kumshika, ndipo ndoa takatifu majuzi ikafungika. Leo nampa talaka, chanzo michoro mwilini. Basi tukiwa nyumbani tuongea na kucheka, aliingia chumbani nguo kando akaweka, michoro hadi kwa pani, kwa hilo nimekereka. Mke nampa talaka, chanzo michoro mwilini. Mwilini ana michoro mwingi mingi mno natamka, kajichora mnyororo kiuno umezunguka. Kwa hizo zake kasoro afadhali kumwepuka. Mke nampa talaka, chanzo michoro mwilini. Kwenye la kushoto ziwa, begani kachora mwenge wa uhuru unawaka. Upande wa pili kenge vijidudu wanadaka, mgongo ni siutenge, kachora panya na paka. Mke nampa talaka, chanzo michoro mwilini. Kwenye la kushoto ziwa upo mchoro wa nyoka, shingoni kachora njiwa na mtu kabeba shoka. Hivi nitalaumiwa nikimwambia ondoka? Mke nampa talaka, chanzo michoro mwilini. Pajani kachora ndafu na walaji kadhalika, ipo ramani halafu ya bara la Amerika. Ni kwa hizo itilafu talaka nimeandika. Mke nampa talaka, chanzo michoro mwilini. Unaona dhamira yangu kufanya nini? Ni kumpa mke talaka, kisa amejichora mwilini. Hakuna dhamira ingine. Sasa dhamira ukitaka kuzitafuta utarudi kwenye kunga, utaanza kuleta maana zingine, lakini dhamira yangu ni kumpa mke talaka kwa sababu amejichora mwilini. Kwa hizo ndo kanuni za mashairi ya kimapokeo. Kwa hiyo kanuni maalum ziko 6, ambao kama tulivyoziona kule kuna vina, mizani, muwala, urari, utoshelezi na kuwa na maana. 6. Wakati kanuni, yani ili shairi liwe bora, tunafuata njia 4 tu, ambayo tukasema kutorudia maneno, kutochanganya dhamira, kuunga pamoja na ile wanasema kichwa cha shairi. Hayo ndio mambo ambayo yanafanya shairi linoge. Ukizijua kanuni hizi, ukizitambua hizi kanuni, hakuna mtu ambaye atakushinda kwenye kutunga mashairi. Ndio maana sisi hapa unaona tunatunga vitabu hadi 10, 15 vya mashairi. Sio kwamba tunabahatisha, ni wajuzi, wambuji wa lugha Naijua Kiswahili na kikubwa tunatakiwa tusome sana kamusi. Huwezi kutunga mashairi kwa kutumia maneno yako mawili matatu uliokuwa umefundishwa nyumbani. Inatakiwa utunge mashairi kwa kutumia kamusi. Kamusi ndio inatumia maneno kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa wewe ni mmoja katika wajuzi wa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ninachokuomba, chukua shairi nani karatasi lako, kaa hapo, andaa shairi kwa kutumia kanuni hizi na mbinu zote, lakini tunataka ujumbe upatikane na shairi lako liwe limeshiba, lina ujumbe uliokuwa mahususi. Kwa hiyo kwa uwasilishaji huu nadhani mpaka sasa hakuna mtu ambaye hatajua kutunga mashairi.